حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ففي صحيح البخاري عن أبي ذر رضي الله عنه، الإمام بخاري alipokea hadithi ya sahaba Abu Dharr قال, alisema kuntu jalisan inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa siku moja mimi nimekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa na masahaba wake kama binadamu. Idh aqbala Abu Bakr, tukamwona Abu Bakar yuaja, akhidhun bi tarafi thawbihi hatta bada rukbatihi, huku ameshika nguo yake anakuja spidi mpaka ikawa goti lake twaliona. Ameinua nguo yake, kanzu yake, yuaja spidi mpaka tukaona goti lake. Falamma raahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ama inna sahibakum faqad ghama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona hali ile yuaja akasema, ama huyu sahibu wenu, huyu rafiki yenu ameingia katika jambo kubwa, jambo la fadhaa. Falamma jaa ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qa'ada wa sallam, alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa chini na kutoa salamu, kisha akasema, thumma qala ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, innahu qad kana baini wa ibn al-Khattab shay, nilikuwa mimi na Umar tuko pamoja, likatokea jambo baina yetu, Waislamu bora wawili baada ya mitume wote, Abu Bakar na Umar. Nilikuwa mimi niko na Umar, likatokea jambo baina yetu, fa asra'tu ilayhi bil kalima, nikaponyokwa na maneno fulani nikamtolea kwa haraka. Thumma nadim, kisha nikajuta. Faqultu ya Umar ighfir li, nikamwambia ewe Umar nisamehe. Faaba, akakataa Umar. Nikamwambia tena nisamehe, akakataa. Faji'tu ilaika, kwa hivyo ndo nimekuja kwako. Nilikuwa na Umar, kukatokea mambo, mimi nikatoa maneno fulani, kisha nikajuta. Nikamwambia basi Umar nisamehe kwa hayo maneno, akakataa. Ndio nimekuja kwako. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakr, yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakr, yaghfiru Allahu laka ya Aba Bakr. Allah atakusamehe ya Abu Bakar mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea. Thumma inna Umar nadim, Kisha huko kwengine sasa Umar akakaa na yeye pia akajuta kwa nini hakumsamehe sahibi yake. Fadhahaba ila dar Abu Bakr, akaenda katika nyumba ya Abu Bakar akabisha, thamma Abu Bakr, je, Abu Bakar amekuja? Faqalu la, akasema hayuko hapa. Akajua kama hayuko nyumbani kwake hakuna mahala pengine ila kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa yeye sasa yuenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Dharr aeleza amekaa. Falamma raahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alipomwona Umar sasa yuaja, tamaar wajhuhu, uso wake uligeuka kwa ile ghadhabu aliyokuwa nayo. Tamaar wajhuhu, uso wake uligeuka kwa ile hasira aliyokuwa nayo mpaka wote wakaona. Fajatha Abu Bakr ala rukbatayhi, Abu Bakar kuona vile akashuka kupiga magoti, akamwambia ya Rasulullah, inni kuntu adhlam, inni kuntu adhlam, mimi ndo ambaye nilikuwa ni nani, nimefanya dhulma zaidi. Alipokuja Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya kuwafundisha wao na sisi, ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha ba'athani ilaykum faqultum kadhabt wa qala Abu Bakar sadaq. Allah aliponileta kwenu nyinyi mimi watu nyote, nilipowapa Uislamu ulisema a, kila mmoja mwanzo alikuwa na shaka, isipokuwa Abu Bakar aliamini pale pale. Wawasani bimali wa ahlihi, na hakuna aliyenifaa mimi kwa mali yake na familia yake kama Abu Bakar. Fahal antum tariku li sahibi, fahal antum tariku li sahibi, basi je mutaniachia mimi sahibu wangu? Asema Abu Dharr, fama udhiya ba'da hadha al-yawm, Abu Bakar hakuudhiwa tena baada siku hiyo. Kisa muhimu sana maisha yetu leo Waislamu sisi, na mafundisho ni mengi sana, lakini la muhimu, kila mmoja Muislamu mwenye itikadi sawa, hatusemi wale waliopotoka, ajua kuwa hakuna binadamu baada ya mitume alayhi salatu wassalam kama Abu Bakar. Na katika hadithi hii ni ushahidi huo. Hadithi hii si kuonesha kuwa Umar hana cheo, la, ni kuonesha cheo kikubwa cha Abu Bakar, kuwa hakuna kama yeye. Lakini juu ya hayo, Abu Bakar radhiallahu anhu yeye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtaki. Alikuja kushtaki nini? Alikuja kumshtaki Umar kuwa hakumsamehe. Baada ya kuwa twajua Abu Bakar ni bora, lakini ubora wake haukumzuia yeye kusema mimi ndio nilikuwa ninafanya makosa. Ubora wake haukumzuia yeye kumwambia Umar, nimekukosea, nimekutolea maneno, nisamehe. Kwa sababu hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu bora. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu bora sio kwa maneno, ni kwa vitendo kama hivi. Walikuwa wao wameufahamu Uislamu vizuri. Hii mada yetu ya leo, walikuwa wao wamefahamu hadithi ya kwanza aliyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man kana inda akhihi madlamatan, man kana inda akhihi madlamatan falyatahallal minhu al-yawm, yule ambaye amemdhulumu Muislamu mwenzake basi ayatatue leo hapa duniani. Fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham, kwani huko kesho akhera hakuna mapesa ya kulipa watu kuwanyamazisha wala kumridhisha. Innama hiya alhasanat, ni nani? Ni zile thawabu zako zitatukuliwa thawabu zako. Yule ambaye amemdhulumu Muislamu mwenzake, na Muislamu ukimdhulumu bilqauli, kwa maneno uliyomtolea, ukamvunjia heshima, ukamtukana, ukamsunduga, Muislamu kumwonea kwa vitendo vyako, Muislamu ukamwonea kwa kumuibia mali yako. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadithi ya pili, walikuwa masahaba wamefahamu, atadruna mal muflis, je, nyinyi mwamjua muflis ni nani, aliyefilisika? Qalu, wakajibu masahaba kama tutakavyojibu sisi, wakasema ya Rasulullah, almuflis minna man la dirham lahu wala mataa. Muflis ni yule ambaye hana dinari, hana pesa, hana nyumba, hoe hana. Ndio uangalio wetu sisi binadamu, huyo ndo aliyefilisika, hana kitu. Faqala sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kubainisha, bal muflis fi ummati, Lakini yule muflis katika umma wangu, man yati yawm alqiyama bisalatin wa zakatin wa siyamin, atakuja siku ya kiyama alikuwa akiswali sana huyo, alikuwa amefunga sana, alikuwa akitoa zaka, walakin qad shatama hadha, alimtukana huyo, wa daraba hadha, alimpiga huyo, wa akala mala hadha, alikula mali ya huyo. Fayati hadha fayakhudh min hasanati, aje huyo aliyempiga achukue katika thawabu zake. Wayati hadha wayakhudh min hasanati, aje yule aliyemsengenya achukue katika thawabu zake. Wayati hadha, aje yule ambaye alimuibia mali yake achukue katika thawabu zake. Fa in faniyat hasanatuhu, thawabu zake zikimalizika, ukhidha min sayiatihim, zitachukuliwa dhambi zao wao. Faturihat alayhi, wabandikwa nazo yeye. Thumma yutrahu fi nnar, kisha ende motoni. Vipi utakwenda motoni? Ilikuwa mtu wa swala, mtu wa zaka, mtu wa kufunga, kwa sababu ulikuwa ni muflis. Umesahau kuwa Allah ameweka binadamu wenzako hapa wana haki pia. Na huu ndio Uislamu. Uislamu ni kutekeleza haki za Allah na haki za binadamu ambazo Allah amekuwekea. Kwa hivyo kina Abu Bakar walikuwa wamefahamu Uislamu huu, ndio yeye ingalikuwa yeye ni mbora, amwambia Umar nisamehe. Umar kikataa, kenda akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata dua za Mtume. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni hasan, yuhsharu an-nas yawm al-qiyama ghurla hufatan buhma, binadamu tutafufuliwa siku ya kiyama hatuna nguo zozote, uchi, hatuna viatu vyovyote, hakuna lolote, sote tuko sawa. Thumma yunadi munadi bisautin yasma'uhu man qarub kama yasma'uhu man ba'd, kisha ipigwe sauti, utolewe nidaa, aisikie yule ambaye yuko mbali kama anavyosikia yule ambaye yuko karibu. Ana almaliku ana ad-dayyan, mimi ndiye almalik, Allah atangaze, mwenye kumiliki vote. Ana ad-dayyan ay almujazi, mimi ndo ambaye mwenye kutoa jazaa leo. La yanbaghi li ahli aljanna an yadkhula aljanna, seme Allah, haifai wala haitoshelezi kwa mtu wa peponi aingie peponi hivi sasa. Wa inda ahli an-nar madhlamatan minhu, hali ya kuwa wako katika watu wa motoni, mmoja ambaye ana haki yake juu huyo mwenye peponi. Wewe na peponi, lakini watu wa motoni kuna wengine waliodhulumu, watapewa haki zao bwana. Wala yanbaghi li ahad min ahli an-nar, wala haitoshelezi katika wale ambao wana motoni ambaye alidhulumiwa, isipokuwa atapewa haki yake. Qalu, wakasema masahaba, ya Rasulullah, kaifa wa inna hufatan ghullan buhma, tutalipana vipi hakika na sisi ni uchi, hatuna chochote. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bil hasanat, kutoka thawabu zako utalipa na thawabu zako. Kwa hivyo Abu Bakar, ndugu zangu Waislamu, alikuwa amefahamu Uislamu na sunna jamaa sio shaair peke yake tu kutangaza mimi ni mtu wa sunna, mimi ni Muislamu. La, alislamu huwa almanhaj. Uislamu ni kuishi, uwe Muislamu, uwe mtu wa sunna. Haki za watu zitekeleze, haki za Allah zitekeleze. Haitokusaidia wewe useme mimi ni mtu wa sunna, mimi ni Muislamu, hali ya kuwa dhulumu watu. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi sahih, ash-shahid la yadkhulu aljanna law kana indahu dayn. Shahidi ambao tunamjua shahidi aliuliwa katika maaraka, ameuliwa katika njia ya Allah, pigania dini ya Allah, haingii peponi kama ana deni za watu hajalipa, haingii peponi. Leo haki za binadamu wenzetu, ndugu yako mwenyewe ukamlia urathi wake, mtoto wako mwenyewe ukamdhulumu haki zake, mke wako ama mume wako ukamdhulumu, wazee wako ukawapa haki zao pale na papo hazitoshi kabisa. Binadamu wenzako ukapora mali zao, ukasema bwana, si ni cheo nimepaa, lazima nile na mimi. Ukasahau kuwa kesho kuna mizani, kesho wana mbele ya Ad-Dayyan. Kila siku twasoma twamsifu Allah, alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zote ni za Allah aliyekamilika. Yeye ni nani? Yeye ni Ar-Rahman Ar-Rahim, Yeye ni Maliki Yaumiddin. Unajua maana yake wewe? Malik, yule mmiliki, mfalme wa gani? Yaumiddin, wa siku ya malipo. Yaumiddin ni siku ya malipo. Ndio Allah katika majina yake ni Ad-Dayyan, mwenye kulipa. Ukasahau wewe binadamu, ama ukajisahaulisha ukaona ni madogo, hayo si madogo. Kukueleza hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi aliyopokea Abu Huraira kwenye Sahih al-Bukhari ama Sahih Muslim, la tuadduna al-huquq, haki za watu, haki zitapeana siku ya Kiyama. La tuadduna al-huquq, watu watapewa haki zao, hatta yuqtasu lishati al-jalha min shati al-qarna, mpaka hadi Allah atawapa haki nani? Yule kondoo ambaye alikuwa hana pembe apoe haki yake kutoka na yule kondoo aliyekuwa na pembe aliyemdhulumu hapa duniani. Wale wacha Mungu walipokuwa wakisikia hadithi hiyo walikuwa wakitetemeka, wakisema ikiwa wanyama watapewa haki zao itakuwaje sisi binadamu? La tuadduna alhuquq, kila mmoja atapewa haki zake. Kwa hivyo faman kana inda akhihi madhlamatan, yule ambaye amemdhulumu Muislamu mwenzake, umemtukana, umemsengenya, umekula mali yake, umemwibia, umempiga labda, falyatahallal minhu alyawm, mfuate leo, umwombe msamaha. Usiwache kibri kikuchezee ukamwona shetani kupeleka motoni. Huwezi kuwa bora wewe kuliko Abubakar, huwezi kuwa bora kuliko Abubakar hali ya kuwa yeye alirejea nyuma akamwambia Umar ambaye ni duni yake, nisamehe. Wala hakusema baada ya Umar kukataa, basi ashakataa mwenyewe kumsamehe. La, ajua huko kesho mambo mazito, ankwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kushtaki. Na wewe kama kuna mtu aweza mfuata, bwana zungumza na fulani, nisamehe, mimi nimerejea nyuma, mfuate. Kwani hayo ni mazito ndugu zangu. Ukitaka kujua ni mazito vipi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih, adh-dhulmu thalath, dhulma ziko aina tatu. Dhulmun la yaghfiruhu Allah, dhulma ambayo Allah hatosamehe. Wa dhulmun yaghfiruhu Allah, na dhulma ambayo Allah atasamehe. Wa dhulmun la yatrukuhu Allah, na dhulma ambayo Allah hatoiwacha. Ama dhulmu alladhi la yaghfiruhu Allah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza, ama dhulma ambayo Allah hatoisamehe, fashirku, basi ni yule mwenye kufa katika ushirikina bila kuwa ametubia. Mwenye kufa katika ushirikina, mwenye kufa katika dini isiyo Uislamu hasamehewi, hasamehewi. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, asema Allah, yule mwenye kufa katika shirki basi Allah amemharamia janna, hakuna usamaha. Hiyo ndio dhulma ambayo Allah hasamehe. Wa dhulmun yaghfiruhu Allah, na kuna dhulma ambayo Allah atasamehe. Wa hiya dhunubu bainaka wa baina rabbik, na ni zile dhambi baina yako wewe binadamu na Mola wako. Swala zako labda kuzitimiza vizuri na mambo mengine kama hayo, umedanganya, umezini, dhulma baina yako wewe na Mola wako. Kila dhulma ni maasi, sababu unajidhulumu nafsi yako. Basi zile Allah atamsamehe anaitaka. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hiyo ndio ya kwanza. Allah hasamehe ushirikina, mwenye kufa kwenye ushirikina. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini dhambi chini ya shirki zozote Allah atamsamehe yule anaitaka. Wa dhulmun la yatrukuhu Allah, na ya tatu ni ile dhulma ambayo Allah hatoiwacha. Na hizo ndio dhulma baina al-ibad, baina binadamu, ni lazima zihukumiwe, ni lazima kuwe na kesi. Ikiwa wanyama watakuwa na kesi, itakuwa wewe vipi binadamu? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Alhamdulillah mila as-samawati mila al-ardh mila ma sha'a min shay'in rabbuna. Alhamdulillah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd. Katika hadithi ambayo ni hasan, waliopekea wote ambao wameeleza sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walipokwenda kupigana vita vikubwa kabisa, vita vya kwanza vya Badr, ambapo ilikuwa baada, kabla hapo hawajapigana, hawajaona vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapanga jeshi lake, akiwaweka safu, alikuwa sahaba mmoja anaitwa Sawad radhiallahu anhu, ikawa amesongea mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Sawad, rejea nyuma. Akarejea nyuma, akishtuka kidogo kama rejea mbele tena, ya Sawad, wewe Sawad, rejea nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fimbo yake, yeye ndo army general hapo, anapanga jeshi lake. Akachukua ile fimbo akamdunga Sawad kumregesha nyuma kwenye tumbo lake. Yule Sawad akasema, ya Rasulullah, auja'tani, umeniumiza. Wa inna Allaha qad ba'athaka bil haqqi wal adl, na Allah amekutuma wewe na haki na uadilifu. Falqaud, kwa hivyo kisasi. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua nguo yake akamuonesha pale pale kama nilipokudunga wewe kwenye tumbo, akamwambia faqud, basi na wewe chukua kisasi chako, tumbo langu ni hili. Yule Sawad akampiga pambaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshumu tumbo lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona maajabu, akamwambia ya Sawad, ma hamalaka ala hadha, mambo gani haya, umkuwaje wewe? Ambia ya Rasulullah, qad raaita ma raaitu, umeona jeshi lilotulia ambalo liko mbele yetu leo, hatujawahi kupigana, angalia jeshi hili, labda ndio dakika za mwisho za dunia zangu hizi, na mimi nilikuwa napendelea dakika za mwisho iwe ngozi yangu igusa ngozi yako. Aliishi lakini Sawad akapigana na Uhud na Ahzab mpaka baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Washahid, pointi yetu hapa, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua yeye hafai kudhulumu watu, yeye mwenyewe. Sahaba wake Sawad ambaye umenidhulumu, ambaye kisas, na wewe tekeleza. Leo jamaa, sisi tuingiwa na kibri, dhulma zimejaa majumbani, dhulma zimejaa mitaani, dhulma zimejaa kwenye miji yetu, kwenye misikiti yetu, madrasa zetu, makazini kwetu. Kisha bado twashtaki, bwana, maisha magumu, sina raha, stress zimezidi, mimi mbona ni mitihani tu. Mitihani umesahau wale waliodhulumu wewe. Usisahau kabisa, usisahau wale waliodhulumu, kwa sababu Allah ameweka ahadi, atamnusuru yule ambaye ni madhulum, hata ikiwa ni kafiri. Allah ameweka ahadi. Hiyo ni hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa Allah ataikubali dua ya madhulum, mwenye kudhulumiwa, wa in kana fajir wa in kana fasiq wa in kana kafir. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna fusuqahu ala nafsi, ule ubaya wake ukafiri wake ni wake yeye, haijakupa wewe license ya kumdhulumu. Allah ameleta uadilifu, wanyama wakaambiwa siwadhulumu pia. Kisha sisi twalalamika bana, magonjwa hayaishi, shida zikoishi, wafilisika. Hata uko una mamilioni wewe huna shida, una nyumba kubwa alhamdulillah, watu wakuonea wivu, lakini huna raha, huna raha. Moyo wako wewe umefinyika, una dhiki sababu ya dhulma unazofanya na kwa sababu ya kibra ambacho hakufanya wewe ukarejea nyuma ukaomba msamaha. Ndio hao wale waliokhasirika. Ukawa una dhiki leo na huko kesho una dhiki. Hizo thawabu zetu ndogo ndogo jamaa zikaenda zikachukuliwa na wale tuliwadhulumu. Haya ni mambo muhimu sana, na mimi natangaza hapa, kama kuna mtu yote jamaa nimemdhulumu anisamehe, na kama nina haki zake aje leo. Binadamu huwezi kujua, unaweza kufa leo leo wewe. La tuaduna alhuquq, siku hiyo kila mmoja atapaa haki zake. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لنا ذنوبنا ويكفر عنا سيئاتنا. اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Qumu lis-salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح.